Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Nadhani sasa hivi takriban siku mbili hatujamzungumzia huyu mdada, au sio?
Yep. Yeah, of course tulikuwa tumechill kidogo, lakini sio kwamba hana matukio. Matukio yapo yanaendelea, japokuwa kuna yule walikuwa wanamsema vibaya wengine hivi na vile wanataka kumchafua, lakini ndio hivyo.
Nadhani pale ndio ilikuwaga mwisho eti.
Ilikuwa ndio mwisho ya, ilikuwa ni juzi ile.
Ilikuwa ni juzi, yeah, of course.
Yeah.
Unaona siku za hivi karibuni kidogo hata alikuwa amekoma kuposti, akawa tu anaposti kwenye Insta story na nini, tukaona okay. Leo hii bwana, kitu ambacho tunataka tukusogezee ni kuhusiana na mwanadada huyu baada ya kuposti picha kama ambavyo unaiona hapo. Hiyo ni picha ambayo inamuonyesha mwanadada Tanasha akiwa kwenye gari yake. Tufahamu ni gari gani, lakini hiyo ni picha ambayo kaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii picha kwa kweli imeleta mgogoro mkubwa sana. Ukiangalia hapo hivi yupo njiani ana drive, au sio?
Yeah, kama vile mimi ninavyomuona hivi alikuwa ana drive.
Au inaweza au amepaki.
Yaani kwa ila unacheka hivyo kaa. Kama vile kapaki kwa sababu unajua ni kama vile kapinda hivi. Huwezi kuendesha umepinda hivi unajua. Unaona yani kama hapo kama vile kapaki.
Okay, kweli design kama amepinda.
Yani kitu kiangalia kitu kilivyokaa na yeye ilivyokaa tofauti kabisa. Huwezi kuendesha gari hivi. Labda kama ni mtaalamu sana wa macontrol manini anaweza kawa ameendesha hata akiwa kwa hivyo.
Lakini tunaongea hivi kwa sababu hii picha na kutokana na majibu pia Tanasha, kwa sababu amekuja pia kujibu watu ambao wamemvaa kuhusiana na hii picha ambayo kaiposti. Ni kwamba baada ya kuposti hii picha sasa we mwenyewe ndio utajua sasa, je, hiyo gari imepakiwa au yuko ana drive, unaona? Lakini pia yuko anaongea na simu. Yuko pia anaongea na simu, sijui alikuwa anawasiliana na nani, na inavyoonekana ni kwamba kuna mtu nyuma ya huku siti, nyuma ya siti huku akampiga picha, unaona?
Akampiga picha.
So nahisi alikuwa ameplan kwamba bwana, mimi nitaongea na simu nipige picha, au ni shabiki yake tu, labda yule rafiki yake akaona okay, akapoza ambako amekaa Tanasha kana faa kabisa kumpiga picha.
Piga picha.
So baada ya hapo akaja akaandika kwamba I got two phones. One of them is the Infinix Note 7 baby. Unaona kwamba mimi jamani nina simu mbili. Nadhani simu ya kwanza ndo ile iPhone 11 ambayo alipewa zawadi na Diamond Platnumz, Chibde Chibdenga Simba kutoka Mbuga Tandale, na anasema kwamba lakini vile vile moja kati ya hizo ni Infinix Note 7 baby.
iPhone 11.
Kama tunavyofahamu kwamba yeye ni balozi wa Infinix, au sio?
Balozi wa Infinix, yeah.
Ya, sasa baada ya kuandika hivyo bwana, waja bwana kama kawaida wakaibuka hawana gadogo.
Hao ni wale ambao wanafuatilia kila kitu.
Yani wanafuatilia, si mahaters si nini, lakini ni watu ambao sometimes pia unaweza, unajua mtu unaweza kuwa ni hater lakini ukawa unatoa ushauri au muda mwingine unaweza kuwa ni mtu tu ambaye umejitokeza na kuona inabidi nimwambie Tanasha Donna Oketch kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea.
Yeah, kweli.
By the way, baada ya kuzungumza hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa amekuja na kumwambia kwamba I don't think you should use your phone while driving, kwamba sidhani kama unatakiwa utumie simu zako wakati una drive, wakati unaendesha gari.
Ukiwa unaendesha.
Sidhani kama kisheria
Sheria za barabarani hizo sasa.
kwa sheria za barabarani kwamba sidhani kama ni vyema kufanya hivyo. Unaona, sasa baada ya kuandika hivyo Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwamba hapana, akasema kwamba hapana bwana, gari lilikuwa limepakiwa pembeni mwa barabara.
Pembeni mwa barabara.
Unaona kwamba the car was parked on the side of the road, kwamba ile gari bwana ambayo unaiona hapo ni kwamba ilikuwa imepakiwa pembeni mwa barabara, lakini akamwambia kwamba nashukuru sana kwa ushauri wako, akaweka vimoji fulani vya kushukuru.
Pembeni. Ndio
Sasa ukiangalia ili jibu la Tanasha pamoja na gari ile hapo kidogo, ndo maana mimi nilikuwa nakuuliza kwamba we hii gari unavyoiona inatembea au imepakiwa?
inaenda au imepakiwa?
Unaona, naona hapa watu ni wengi ambao walikuja wakamsapoti pia. Huyu anaitwa Mvo, anaitwa Mvo alafu na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kuna watu ambao wamejitokeza hapa wanamsapoti Mvo na wengine wanamsapoti Tanasha. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch good answer, kwamba jibu zuri kweli kweli. Kuna anasema kwamba Mvo, hii hapa hivi kitu ni, anasema kwamba vizuri sana kuwa Una washauri watu. Kuna mwingine anasema kwamba mvo true that form, eh? Akamwambia kwamba hiyo ni kweli, lakini akaongezea kwamba jamani, naombeni mnifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram.
Mfollow.
Kuna anasema kwamba Tanasha Donna Oketch is on the road, kwamba hii hapa hivi kitu iko barabarani, iko inatembea bwana, hebu acha kutufanya sisi ya kwamba it's on the road.
Inatembea. Hatujui.
Unaona?
Lakini mimi namuona hapo yani kama vile kapaki kweli, kwa sababu yani huo mkao tu ndo unanichanganya kwamba alivyopinda vile afu na kiti kilivyo kile, sio kama anaendesha gari. Yule alikuwa amepaki na akamwambia, kwa sababu yule mpiga picha kwanza alikaa pale kwenye kiti katikati hivi asingeonekana vizuri, unaona?
Kweli.
Kwa hiyo alimwambia msogea kidogo huku hivi, ndio maana akapinda kidogo kwenye kiti akapigwa picha akaonekana fresh. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anaendesha hiyo gari, hiyo gari ilikuwa imepakiwa kabisa.
Kweli. Sasa huyu hapa anasema kwamba nakubali kabisa kwamba huo ni ushauri mzuri hata kama gari lilikuwa limepakiwa. Anasema kwamba ni vizuri kwa, anasema kwamba a better ad would have been standing somewhere, kwamba ingekuwa ni vizuri endapo ungefanya promotion labda ya hiyo simu yako, huenda ungekuwa umesimama sehemu fulani.
Okay.
Lakini sio maybe akamwambia kwamba maybe ungeenda kwenye lodging au kwenye pool, unajua zile labda kwenye swimming pool na nini, alafu ukaona promote simu yako, lakini sio kuna ile gari.
Lodging, at the pool swimming pale. Lakini sio kwenye gari.
Kuna watu wengine wanaweza kuchukulia kwamba kumbe bwana unaweza unaruhusiwa tu, mbona mtu fulani aga anafanyaga, unaona?
Huyu alikuwa alafu ni star, alafu mtu ana jina kubwa. Ndio maana hata huyu hapa jamaa mkuja, labda huyo jamaa huyo si ndo mvo, huenda hata ni afisa usalama wa barabarani, ndio maana Tanasha amejibu kipole sana, labda anafahamika jamaa ni traffic hata nani mkubwa kule. Kwa hiyo ndio maana ameweza kujitetea na akasema bana, hamna, ilikuwa nimepaki. Lakini wengine wanaendelea kuongezea kama hata kama umepaki gari, sio vizuri kutangaza ukiwa kwenye gari vile alafu umeshikilia usukani unaonyesha kama vile unaongea na simu, wakati kisheria hairuhusiwi.
Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba ni vizuri sana lakini tayari yeye advertisement yake imeshapenya, so umeshapata point yake ni ipi? Akisema kwamba Infinix ni moto. Kwamba hata kama mnalalamika lakini kashatangaza.
Kwa yeye kashatangaza. Yeah.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba I usually drive with my phone on my ear talking a call. Hebu hawa mwache bwana, muache t. Anasema kwamba mimi siku zote mbona aga na drive huko naongea na simu kwenye masikio yangu.
Kwa hiyo hapo atamkamata huyo.
Anaweza kakamatwa huyo.
Atakamatwa sheria.
Kuna anasema kwamba keep distance, ndo maana you are the world Mombasa raha nani. Sijui anaandika nini. Kuna mwingine anasema kwamba sawa sawa Patrick ndo ulikuwa wanataka rushwa mistari nini? Sijui yao, naona wanajibizana tu kivyao, lakini stori kubwa bwana ni hiyo ambayo tumeamua tukusogezee asubuhi hii, kwa sababu hapa naona watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja wakaanza kujibizana hapa mawili matatu, au sio?
Okay. Walikuwa ni wengi of course, lakini kikubwa ni kwamba wamemwataki kuonekana Tanasha anaendesha gari, alafu ni picha, lakini sio kwamba ni video labda anaendesha gari, hapana.
Wamemwataki bwana. Yeah.
Ni video tu, picha ambayo amekaa anaongea na simu afu yupo kwenye gari ameshikilia usukani.
Ni picha.
Kwa hiyo wakajua moja kwa moja ni nani anaendesha. Kwa wakamwataki, wakasema kwa nini?
Anaendesha. Unajua Tanasha ameshakuwa na mashabiki wengi, so wanapomwona bwana hiki na hiki na hiki, unajua zile.
Utaendeshaje gari? Unajua kuna nchi zingine ambapo kidogo hizo sheria za barabarani zinazingatiwa kwa nini ipasavyo. Kibongobongo wengi mbona tu wanaendesha gari, mtu anaongea na simu, anafanyaje?
Lakini si kisheria.
Kisheria hauruhusiwi. Lakini watu wengi, watu wengi, lakini unaona huyu hapo yuko busy kabisa yani.
Ukikamatwa maana yake unaenda kufia gerezani.
Mpaka mko kwenye daladala.
Mtu kama huyo ukimuona unapiga simu kisirisiri.
Mko kwenye daladala unashangaa mtu, hey, nashusha sasa abiria hapo, subiri, alafu ni driver. Unaona vitu kama vile bana.
Kweli.
Unaweza kupokea simu kumbe inakushtua, ni taarifa mbaya. Bana, iko na hiki kimetokea, alafu lazima nyumba ilikuwa nyumba imeungua na watoto wako wote.
Uko barabarani.
Sasa lazima afu kwa barabarani unaweza kuwapoteza, ndio maana ushauri kutumia simu ukiwa una drive.
Kweli. Kweli. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.